TV na Mipasho na Shangazi, ukiletewa naye Shangazi Masika. Kwa mara ya kwanza kabisa katika show yetu bomba ya Mipasho na Shangazi, tuna mgeni wetu wa kwanza. Tutakuwa tunaleta wageni mara kwa mara, maana tutaka tuangazie masuala ya jamii na jamii ni watu. Na kwa Shangazi Masika, kwa sababu yeye ni mpenzi wa wanawake, basi nitawaletea wanawake bomba hapa ambao tutajadiliana kuhusu mambo ya kifamilia. Karibu mgeni wangu wa leo, na ujitambulishe kwa majina na tuendelee zaidi.
Asante. Asante sana kwa kunialika ndani ya FontechTV na pia kukuwa mgeni wa kwanza.
Naam.
Najihisi kuwa nimehitimu tayari. Kwa majina naitwa Dorcas Kutima, lakini wengi wananiita Blessing.
Kabisa. Naam.
Yeah.
Vizuri, na naona kweli wewe ni wa baraka.
Amen.
Ndani ya show yetu leo tunataka tuangazie kuhusu malezi, kwa sababu kwa kweli miaka ya leo imechanganya na mambo mengi.
Mm. Uh-huh.
Imechanganya umri mdogo, dijitali na zaidi utendawazi.
Mm. Mm.
Sasa sijui katika haya yote na zaidi corona imeingia ndani, teenage mwabebaje nyinyi kama wazazi sasa?
Mm. Kusema ukweli corona imetufungua macho kama wazazi.
Naam.
Tulikuwa tumeachia walimu malezi yote, lakini hii corona imetufanya tumefunguka macho wazazi wengi.
Mhm. Mm.
Kuna wale ambao wamepata mshtuko, kwa vile kuna utapata mwalimu anaambia mzazi mtoto wako yuko hivi na hivi, lakini haamini.
Mm. Mhm.
Lakini kwa vile sahii wako nyumbani, tunaweza kuona watoto wetu na kuwajua kwa undani.
Mm. Naam.
Lakini ni kwa bahati mbaya hatujakuwa wazazi wema. Unajua percentage kubwa ya sisi kama wazazi tumekuwa tukijifikiria, hatufikirii watoto, tunakimbilia kazi na mambo mengi hapa na pale.
Naam. Aha. Aha.
Lakini sasa wakati huu nadhania corona ilikuja kutuonesha kwamba tunafaa, majukumu yetu ya kwanza ni kukuwa mzazi.
Naam. Naam. Naam.
Mm.
Majukumu ya kwanza ni kukuwa mzazi na mtoto sahihi timetable yake imekuwa triggered kwa sababu kuanzia asubuhi 12 alikuwa jua aamke, ajitayarishe, ende shule, tena kitambo akirudi tena nyumbani ni saa 12 ama saa 1 jioni, na ako na masaa 2 labda kumsaidia mama pale na pale, alafu arudi kwenye nini studies zake.
Yeah. Mm.
Saa hizi mtoto uko naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. How is the timetable?
Nadhania inategemea na ile nyumba ambayo mtoto ametokea.
Naam.
Kuna wale ambao wana bahati wako kwa familia zile ambazo wanaweza kulipa e-learning. So utapata timetable bado ni ile ile, ingawaje si vile, lakini bado wanaendelea na shule.
Mhm. Naam.
Lakini kwa hao ambao wako kwa shule za serikali ama unajua mzazi hawezi kulipa mambo ya e-learning, inakuwa ni vigumu kwa sababu mtoto ile system ameshaizoea, ni kama robot.
Naam. Mhm.
Na I think ni unfortunate kwa sababu serikali yetu haija incorporate vitu vingine kwa watoto.
Naam.
Tumewazoesha ile mambo ya kuamka ni shule ni shule, hatujaingiza skills.
Mhm.
Kuna vitu hatujafundisha watoto wetu yani.
Naam.
Sasa sasa hii imekuwa kidogo ni changamoto kwa watoto.
Naam.
Kwa mfano mimi wangu, corona ilipoanza, siku za kwanza tulikuwa tunaamka, tunasoma, unajua, lakini ile ku keep up, mzazi ako na kazi, anatoka, anaenda, hakuna mtu wa kufuatilizia mtoto.
Naam.
Ikafika pahali mtoto sasa ni kulala tu, unajua, ni alale, aende acheze, vitu vingine ambavyo havifai.
Mhm. Naam.
Eh.
Na mtoto amekuwa sasa ameingia kwa social media kiasi ya kwamba mzazi na mtoto amekuwa kiwango kimoja.
Mm. Uh-huh.
Na utajua kwenye ma social media kuna mambo mengi ambayo tukiwekwa kwa nini ya zamani ingeambiwa haifai mtoto aone zile vitu.
Mm.
Je, wewe kama mzazi leo ukipata mtoto wako yuangalia vitu zenye hazifai, wewe chukuaje?
Mm. Upande wangu sitashtuka, manake kuna vile nimeweka watoto wangu, sisemi niko perfect, lakini kuna vile ambavyo mimi na watoto wangu tumeelewana.
Naam.
Kuna sites kama Instagram.
Mhm.
Mtoto wangu akiingia Instagram, tumeelewana, password lazima niwe nayo.
Mm. Ehe.
Wakati wowote nitaingia kwa Instagram yake, nijue ana chat na nani na ni vipi.
Naam. Naam.
Lakini kuna yule mzazi ambaye amepatia tu mtoto simu, unajua hajui anaongea na nani.
Mm, mm.
Siku hizi kuna watu wanaitwa pedophiles.
Ehe.
Watoto wana engage. Kuna mtoto wa miaka 10 anaongea na mtu ambaye ako na miaka 60, lakini hajui, yeye anafikiria ni mtoto mwenzake.
Naam. Kabisa.
Unaona, sasa wanakuwa exposed kwa vitu ambavyo kiasi ni ya kuhuzunisha.
Naam.
Yeah, so tuna expose watoto wetu kwa vitu, si Kwa upande wangu ningesema mtoto hafai kuwa na simu, lakini kwa sababu ya dunia ya sasa, technology, Google, nini, kila kitu ni pale, inasaidia, lakini tunafaa tukuwe waangalifu na makini.
Eh. Mm. Eh. Naam.
Unapompatia, zungumza naye, mwambie nakupa simu, lakini hizi ndo vitu ambavyo uta encounter, na ukiencounter ni vipi utafanya.
Mm. Mm.
Yani tukuwe na uwazi na watoto.
Mm. Aya, wewe ni yule mzazi dijitali ambaye umekanyaga shule, umesoma, umerudi wafanya kazi, waenda na ile current yenye iko sasa.
Mm. Mm.
Kuna mzazi pale nyuma ambaye shule hakuajaliwa kwenda, lakini amefika kwenye hii dunia ya leo ambapo simu zatumika.
Mm. Mm.
Mtoto yule ana simu, amekuwa kama sekretari wa mzazi.
Mm.
Je, mzazi yule wampatia ujumbe gani? Kwa sababu yuko pale nyumbani, yeye hata message ikiingia ni mtoto wake ndo mwenye amsomea.
Ah.
Mm.
So pengine niulize ni ile mzazi hana uwezo wa kusoma ama ni vipi?
Mzazi hana uwezo wa kusoma na aweza kuwa ako na uwezo kidogo, lakini kwa sababu watoto siku hizi, mtoto akifika class 8 na mzazi wake labda ali drop class 5 hapo, basi mzazi wake amuona yule mtoto kama ni ndio yuko juu kwake, yeye amegraduate.
Mm. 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 Ah. Eh. Ah. Eh.
So yomwacha kila kitu simu hiyo, message imeingia, kantolee M-Pesa.
Mhm. Eh.
Wewe wasecure password, lakini sasa yule mzazi password yake iko na yule mtoto, sasa atafanyaje?
Mhm. Eh. Ah, hapo nadhania watu wanafaa wajue mzazi ni mzazi, mtoto ni mtoto.
Mhm.
Hata akuwa amesoma kiwango gani, mzazi bado ni mzazi. Kuna ile hekima kama mzazi.
Eh.
Achana na mambo ya kusoma. Kama wewe mzazi, hata kama unategemea mtoto wako kukusomea messages na kila kitu, kuna ile wisdom uko nayo kama wewe mzazi, mtu mzima.
Naam. Mhm.
Lazima ujue ni wakati gani nampa simu, ni wakati wa kusoma tu message ama nimemruhusia acheze na simu yangu.
Naam. Kabisa.
Unaona?
Mm.
Haimaanishi sasa kwa vile ako na kiwango fulani ya masomo huo unamwachilia tu na simu.
Mm.
Ile simu ni wakati tu unahitaji kusaidiwa, mpe.
Mhm.
Aende atimize mahitaji yako, akuregeshe simu basi.
Hasa kuna watoto wengine kwenye hiyo amechukua simu, umempatia 30 minutes, lakini zile 30 minutes zimetosha yeye kupigia Karisa, zimetosha yeye kutext yule na amedelete kila kitu.
Mm. Eh.
Eh.
Hiyo ujanja iko, lakini mbona nimpe mtoto wangu simu for 30 minutes?
Mm.
Pengine kama tunaweza kuwa pia tuna control apps ambazo tunaweka kwa simu kama wazazi, kwa sababu kuna mzazi ambao utaingia kwa simu yake utapata tu ako na games.
Naam. Mm.
Kuna apps ambazo haziko.
Mm.
So pengine hata sisi kama wazazi tukianza kucontrol ni nini tunaweka kwa simu.
Mm.
Apps siku hizi zina password.
Naam.
Kabla niingie YouTube naweza kusecure YouTube account yangu, niweke password, mtoto ataingia.
Mhm. Eh.
So anaweza tu kuaccess games, anaweza kuaccess messages, maybe na phone call.
Mhm. Naam.
Eh.
Na kuna changamoto nyingine ambayo mzazi yeye kama mzazi akiwa na starehe nyingi, yeye ashia sana na watoto zile starehe zake.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, mzazi leo amepata ako na mtoto alikuwa, alafu akakuja akaangukia labda mzungu.
Mm. Mm.
Malezi ya uzunguni ni tofauti na malezi ya Afrika kwetu.
Mm.
So utapata mzazi kwa sababu ako na mzungu, ako na yale malezi ya kwamba anaweza kuvaa hot pant, nikiingia ndani ya nyumba, naweza yani akafanya chochote kile mbele ya mtoto wake.
Mm. Mm.
Je, hiyo nao mzazi mwenye ako na ile maisha, yafaa ahandle vipi?
Mhm. I think kuna levels na kuna boundaries na mtoto.
Naam. Mhm.
Mimi mwenyewe napenda kuvaa hot pant, lakini niko na mtoto mkubwa, sitavaa hot pant kama yuko.
Naam. Naam. Naam.
Unaona, kama niko peke yangu, starehe zangu, maybe na niko na mgeni yule ambaye niko comfortable naye, nitavaa, lakini kuna kitu inaitwa boundaries.
Naam. Mm.
Nadhani hapo ndo wazazi tunafaa tuanze kujielimisha sisi wenyewe.
Naam.
Tumesahau boundaries zetu, tumeacha watoto kwa space yetu.
Mhm. Mm.
Unapata mzazi anaongea na mgeni, mtoto yuko pale.
Naam.
Mtoto akija akikaa, mwambie nina mgeni. Unajua kitambo ni wazazi wetu walikuwa wanaongea na jicho.
Naam.
Mgeni akiingia tu ushapewa ile jicho, Unajua tu ni mambo ya kufiatuka.
Ushahama. Ushatoka kijiji.
Lakini siku hizi hata watoto wanachangia.
Naam.
Ah, mami hapo ulisema ni uongo.
Ah.
Ameingiaje kwa conversation yenyu?
Wa.
Hmm?
Ni kweli.
Ni wewe umpatie, umwambie nina mgeni, njoo umsalamie mgeni alafu nenda shughuli zako.
Uende na shughuli zako, usitulie hapa.
Mm.
Ah, labda utuambie sasa kuhusu hii mambo ya corona venye yameingia, ulezi pale kwenye uko, Na tuna wazazi wenye ni ma single parent.
Mm.
Waibebaje?
Mambo ya corona, mimi personally ilinifungua macho. Mimi mwenyewe ni single parent. Lakini siku hizi kuna kitu inaitwa co-parenting.
Aha.
So watoto saa zingine wako kwa baba yao, saa zingine wako kwangu. Lakini imenifundisha kuingiana na watoto wangu.
Naam.
Hii ndo wakati nakaa na hao na kuuliza ni vipi, unaonaje maisha, nimewaeka kwa space yangu. Sijawapatia freedom vile, na pia ninawaonesha ya kwamba maoni yao ndani ya nyumba ni ya muhimu.
Naam.
Hii ndo wakati ile unafaa ukae na watoto. Kuna, unajua mambo kama ya ngono, msichana amebalehe, hii ndo wakati wa kuongea na mtoto.
Naam.
Tulikuwa tumeachia walimu kazi zote, lakini mimi naweza kuhimiza wazazi wakuwe wazi na watoto wao. Mimi sifichi mtoto wangu hiyo kitu yote.
Naam.
Mtoto wangu alipoanza kubalehe niliketi na yeye nikamwambia, mami ni hivi, lakini wanasema wazungu wanasema ku beat around the bush. Hatuku beat around the bush, ni hivi na ni hivi.
Naam.
Ukishika mimba ni hivi na hivi ndio itafanyika. So nimemwekea uwazi, akipata changamoto lazima atakuja kuniuliza. So nadhani hii ni time yenye tunafaa tuchukue advantage.
Eh.
Watoto wetu wakirudi shule, walimu waone tofauti. Tofauti nzuri haswa, si tofauti, unajua inaweza kuwa tofauti mbaya ama nzuri, lakini walimu waone tumepiga hatua na watoto wetu, si kwa masomo tu.
Naam.
Kuna pahali nilisoma, unajua tumesahau tunapatia watoto masomo, lakini tumesahau kuwapatia malezi.
Ah, ni kweli.
Wanahitimu kimasomo, lakini kitabia hakuna.
Lakini malezi hamna.
Na for me, mtoto wangu ni heri awe na malezi mazuri, lakini kimasomo hata, lakini ashikilie huku kidini, kitabia.
Naam. Hata anguke lakini kwengine ashikilie.
Unajua mtu akimuona anasema, "Ah, mtoto wa fulani, hapo nitafurahia."
Naam.
Lakini si mtoto wangu awe na A, lakini kitabia ameoza. Hii ndo wakati wa wazazi kukaa na watoto, kukua tu wazi, hakuna kudanganyana.
Umegusia kuhusu dini. Na korona ilipoingia hata watoto waliambiwa wasiende kanisani. Na kabla bado sisi wenyewe pia tulikuwa tumefungiwa nini, kanisani hatuendi, msikitini hatuendi. Hasa tukija kwa dini na watoto wako hapa na mateenager wakifika mahali hawashikiki, labda waweza kuwapatia roles gani ama ni roles gani wafaa wahusishwe nazo ili bado yote yawe kwa line?
Kidini sijui Kiislamu wanafanya vipi, lakini Kikristo kuna zile Bible studies, unajua wakati wa kukaa tu na kufundishana neno la Mungu. I think hiyo pia ni challenge. Patia mtoto, unajua kama Sunday hamwendi kanisani, haimaanishi kanisa si building. Kanisa ni nyinyi watu, mimi ndo kanisa. So nikiwa nyumbani leo nakwambia wewe ndo utatuhubiria leo, nakupatia nafasi.
Naam.
Hapo ndo pia unajua, mtoto wangu ako na hii talent, mtoto wangu ako hivi. Unajua saa zile ananena, unajua anawaza nini. So corona na kanisa, watu ambao walikuwa na complain kanisa zifunguliwe, unajua lazima ukuwe na uhusiano na Mungu wako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe lazima uwe na uhusiano.
Kabisa.
Ukiwa na uhusiano ile ya ndani na Mungu wako, hata ukipelekwa kwa cave huko huko utaabudu.
You still pray. Ni kweli. Naam, blessings. Umesema wewe kwa sasa uko single lakini co-parenting, kumaanisha you are once in marriage, na kwenye hiyo ilimaanisha kulikuwa na malezi ya watu wawili, na kuna boy child yalalamika sana akisema girl child yuangaziwa sana, si watu wa miradi, si watu wa consultation, si watu, yani kila mtu akiingia tu kwa ground yakimbia na girl child. Hiyo waibeba vipi?
Kweli mtoto mvulana alisahaulika pahali. Tuli empower mwanamke akawa, ukiangalia siku hizi ofisi nyingi percentage kubwa ni wanawake tuko pale.
Naam.
Ukiangalia kimasomo wanawake wanaendelea, boy child alisahaulika pahali, lakini imefika pahali boy child anafaa amushwe, na anapoamushwa msichana asisahaulike, kwa sababu unajua kunafaa kukuwe na balancing.
Naam. Balance.
Utapata kwa mfano mtoto msichana atafundishwa mambo ya early pregnancies nini nini na vitu kama hivyo, Lakini mtoto mvulana hafundishwi.
Mhm.
Na ni yule mtoto mvulana ambaye atampa mimba.
Eh.
So nikija nikiambia mtoto wangu msichana mambo ya pregnancy na yule mvulana hajaambiwa, chances ya yule mvulana kumconvince huyu ni high sana.
Mm. Mm. Mm.
So I think hata wakati watu hao ambao wanafanya empowerment, wakienda kuempower msichana, mvulana pia akuwe empowered.
Ehe.
So mvulana na msichana wako at par, wote wanajua wako sambamba.
Wako sambamba.
Lakini msichana ameinuliwa, mvulana akadunishwa kiasi.
Mm. Akaachiliwa chini. Mm.
Mtoto mvulana, watu wengi wanasema ni wa baba, lakini pia ni wa mama.
Mm.
Watu wengi wamemwachia, watu wanalia, oh, wanaume siku hizi hawalei wavulana. Mimi nalea wavulana.
Mm. Mm.
Lakini haimaanishi kwa vile mimi ni mwanamke siwezi kulea mtoto mvulana.
Naam.
Ninapata wakati na vijana wangu tunaongea, na vile ambavyo naongea na msichana wangu ndo nitaongea na hao.
Kwenye haya malezi kwamba mtoto kijana, mtoto mvulana ni wa mbaba. Je, waona mbaba huwa ako na impact sana na watoto wake? Je, akirudi kwa nyumba huketi na watoto wake? Kuna wakati huenda men's day out wakaongea kweli?
Nyumba zingine ziko, nimeona wanaume ambao wanalea watoto wao vijana, wako na siku za kwenda football, wanaenda outing.
Mhm. Mhm.
Ni muhimu, kuna yale mafundisho ambayo mwanamke kwa kiwango fulani haezi kumfundisha kijana.
Mm.
Kijana lazima apate strength kutoka kwa mwanamume.
Mm. Naam. Mm.
Na wengi wao wanajifundisha na kuangalia.
Mm.
So nikimwona babangu ni mtu wa kelele, chances za mvulana kukua na kelele ni nyingi.
Ziko hapo.
So I think wanaume pia wanafaa waamke.
Mhm.
Wengine wanajaribu, siku hizi wanaume wanajaribu.
Naam.
Waamke ndo vijana pia waamke.
Mbali na corona kuleta curfew, tumepata wababa wengi kurudi nyumbani saa 2, saa 3 ni ndoto kwao. Hasa hasa tukichukulia kuna Wednesdays, kuna Friday, kuna Saturday, hapo hautakutana na mbaba ndani ya nyumba.
Saturday.
Je, waona hiyo yaja kama fundisho baya kwa mtoto mvulana ama kuna vyenye kuna mahali kwa tetemeka hapo?
Kama si kazi, mimi ningeadvise wanaume wawe nyumbani mapema.
Mhm.
Ukiexpect bibi yako akuwe nyumbani saa 12, kuwa nyumbani saa 11:30.
Mhm. Mhm.
Kwa vile unamtaka kule nyumbani afanye nini? Aongee na viti.
Eh.
Ni wewe ulimuoa, si viti na si watoto.
Ehe.
So wewe una expect mwanamke aingie nyumbani mapema, wewe utaingia saa 6 usiku.
Mhm. Naam.
Ingia pale nyumbani, uliza watoto mumeshinda vipi. Si vibaya kukuwa na outings, lakini siku moja kwa mwezi, siku mbili, si mbaya.
Mm.
Kila mtu pia anahitaji ile free time, lakini isikuwe ni mazoea.
Mm. Mm.
Wanaume wetu siku hizi ni wa kuenda saa wiki moja, siku 3, alafu wanarudi. Sasa watoto wanaanza kufollow example, kwa sababu wanajua sasa ule ndo mtindo.
Naam. Mm. Mm.
Huwezi kusema wanasema una preach water, unakunywa wine. So huwezi kuexpect kuambia mtoto kunywa maji, kunywa maji, lakini yeye anakuona ukinywa nini?
Mhm.
Ukinywa pombe. So ni uwe example nzuri. Role models.
Kuna kasumba ama tuseme ni vitu zimekuwa kwamba the man is the head of the family na kijana hapa ndiye man, eh? Na boy child ameambiwa kwa neglected na bado mzazi naye yuaja ile time yenye ameingia, kwa sababu ukikuja saa 6 usiku sidhani kama expect kuona watoto wako macho. Siku 3 hauko kwa boma, sidhani kama utakuwa na time umeketi na kijana wako umemweleza mawili matatu. Je, hiyo yaweza kuchangia kijana kufura kichwa labda?
Kijana kufura kichwa inaweza kuchangiwa na vitu vingi. Kuna wale ambao wanaona vituko kama vile, lakini wako na uhusiano mzuri na mama.
Naam. Mhm.
So kiasi hata kuwa amefura kichwa. Kuna wanawake ambao pengine mzee anaenda njia tofauti. Sasa yeye pia anaamua kwenda njia tofauti.
Mhm.
Nani atalea watoto?
Naam. Mhm.
Ukiona mmoja ameenda njia tofauti, ni yule mwingine sasa aeke laini watoto. Lakini ningependa kuhimiza wazazi tukue unity.
Mhm.
Nikisema A, unasema A. Unajua kuna wale watoto ambao wanajua nikienda kwa dadi nikimwambia nataka sweet atapata, lakini nikienda kwa mama sitapata.
Mm. Nitapata tu. Mhm. Mambo ya haribu meno.
Sasa nikija, mtoto akija akiniambia nataka peremende, nitamwambia nenda kwa babako.
Naam. Naam. Mhm.
Nikimwambia hapana, akienda kwa babake atamuuliza mamako amekwambia nini? Hapana, basi.
Mhm.
Mnakuwa kitu kimoja, yani one voice.
Yeah.
Yeah.
Hapo watoto watanyooka. Lakini ikiwa mama anasema hivi, baba anasema vile, kidogo mtoto anafura kichwa, anajua kuna favor pahali.
Ya shake kidogo.
Lakini wazazi tunafaa tutembee in unity, whether mko pamoja ama hamko pamoja. Unajua sana sana kama mumeachana pia, utapata mwingine watoto wanapenda kukaa kwake sana kwa vile kule tunapata pata.
Naam.
Lakini hata kama mmeachana haimaanishi uhusiano umeisha.
Yeah.
Unajua kuna wale watu ambao mnaweza kuwa hamwezi kukaa pamoja kama bibi na bwana, lakini mko na mtoto, ni muwe kitu kimoja.
Naam. Mm. Mm.
Akija kule, ile ambayo anapata kwa mama ndo atapata, akija huku ile ambayo anapata kwa baba ndo atapata.
Ah, babangu yarudi nyumbani kuchelewa, mamangu ndo nakaa naye pale na mama yuaumia. Na kuna mahali uyafikia umekwama mpaka huwezi kucontrol. How do you handle it? Kwamba lazima nimrekebishe mwenzangu, na hapa nina watoto na hii kitu sitaki ishout, kwa sababu ikishout sana watoto wataanza kuleta madharau labda kwa baba yao. Yabebwaje hiyo kwa familia?
Wanasema mtu akikukosea ama kama hamuelewani na mtu, unamuita, mnaongea.
Naam,
Mnaongea kiutu uzima, si kuongea ile ya kupigiana kelele. Ikishindikana, tafuta rafiki wa karibu.
naam,
Ikishindikana, tafuta wazazi.
mm,
Ikishindikana, sasa hata kanisani ama wapi mpelekane.
mm,
Lakini isiwe ni kitu ya blown kwa watoto.
mhm,
Makosa ambayo tunafanya ni tunagombana mbele ya watoto.
naam,
Watoto wanaona mama analia, baba pia ako. Unajua kuna wanawake wengine tuko vichwa vigumu sana. Wanaume pia wanateseka.
mhm,
Unajua wanawake wengi tunapenda kulia, oh tunateswa, tunateswa. Lakini wanawake pia tunatesa wanaume.
mhm,
So utapata mwanamume hana furaha na mtoto anaona na anajua chanzo ni nani?
naam.
Ni mama.
Ni mami. Mhm,
So tukiwa tunaweza tu kama wazazi kuwa na ile communication.
naam,
Umenikosea, nimekwazika. Tuketi chini tuongee kama watu wazima. Kama haiwezekani, wacha tu involve mtu ambaye tunajua ako na wisdom na mtu ambaye mnajua hatapeleka nje na hataifanya kitu kubwa.
naam, mm, mm, naam,
Si wanasema usimwage mtama kwa kuku wengi. Kuna watu wengine ambao hawaumwagi mtama.
naam, mm. Ah, watu wameambiwa wasimwage mtama kwa kuku wengi. Wanawake nao kunavyo venye wafinyilia mabwana, ndio maana hawarudi manyumbani kila wakati. Ah, zaidi ya hiyo sasa, changamoto nyingi yenye yaja mpaka huyu bwana hakai ndani ya nyumba. Je, ni mama, ni watoto ama ni uchumi?
Kuna chanzo nyingi.
Eh.
Mwingine ni yeye kibinafsi alilelewa hivyo, hakai nyumbani, yani hiyo ni tabia yake tu. So utasema ni mtoto ama ni mama.
Mm.
Kuna mwingine ni bibi.
Mm.
Wazungu wanasema nagging wives.
Mhm.
Akija hapumziki, wewe akija unaanza kumuuliza ile pesa ulikuwa unafaa unitumie, nini, hata hujamjulia hali. Mwingine ni bibi.
Mhm. Mm.
Upande wa watoto, sidhani kama mtoto wako anaweza kuwa anakuweka nje.
Naam.
Pengine kama umekosa kumlea, unajua mtoto unamlea tangu akuwe mdogo. Pengine kama amekosa malezi fulani, lakini mtoto hafai kukuweka nje.
Mm.
Sana sana chanzo huwa ni bibi ama ni wewe kibinafsi ama kazi.
Mhm.
Kuna wengine kazi zao zinaenda mpaka usiku.
Mhm.
Yeah, so pia kazi inaweza kuwa inaweka mtu nje.
Wasichana ama wamama wamekuwa hao mwanzo wakijipeleka kwa boyfriend zao kabla hawajaolewa, wamekuwa huko wakiwafulia, wamekuwa huko wakiwapikia, wamekuwa huko wakifanya vitu vingi sana. Hata walikuwa wakiomba hao, "Can I come to your house?" Lakini sasa yafikia mahali hiyo communication ime break. Is it that ukienda kuolewa mwazoeana, ama ni ulezi ama ni nini chenye chafanya kuna mahali kwa wana vali? Mm.
Nadhania tumesahau tamaduni, na pia si upande wa tamaduni peke yake, pia kidini.
Mhm.
Foundations. Wakati mlianza kucourt, mlianza vipi?
Mhm.
Kuna vitu vingine ambavyo hatufai kufanya.
Naam.
Tunakuwa na mazoeano.
Mhm.
So utapata kama mimi niko na Masika 24 hours, January to December, tuna court.
Naam.
Unajua kuna vitu vingine nitazoea mpaka itafika pahali hata Masika hana maana sana.
Mhm.
Lakini unajua kuna mtu anasema mwanamke ni kujichocha.
Naam.
Jiringeringe kiasi, si sana lakini kuwa usijitumetume, mwanamume atachoka na wewe haraka.
Eh, jichoche hapo hapo. Naam.
So ni vile value yourself kama mwanamke.
Eh. Naam.
Jivalue, then ule mwanamume atakuvalue.
Aya, mmesikia Blessing yasema Mjipende nyinyi wenyewe na zaidi mweke maringo. Maringo si mbaya, lazima mweke maringo ndio at least ujiweke mipaka, usichoke haraka. Lakini wasichana wetu wajitumisha wa mabibi kabla ya ndoa, kiasi ya kwamba akiolewa ametaliki mara hiyo hiyo. Kwa hivyo tujaribu kujipatia defense yetu, tusio wale wa kujipeleka peleka sana. At least ukiwa mdogo mrembo, eka kucha zako, ndio at least useme mimi sifui. Angalau sema mi sijui kupika, uangalie kama utachocha kidogo hapo, uwekwe mahali fulani, ili uweke vitu vingine kwa store. Wakati ukiolewa utatoa yale yenye ulikuwa umeficha, lakini ukitoa kila kitu, ni kitabu kishasomwa, kishamaliziwa, tutafanya nini? Ni kusummarize ndio kumebaki pale. Labda Blessing, kwa sababu tukiongelea kuhusu masuala ya jamii tuweza kuongea siku nzima, tuweza kuongea wiki nzima, tuweza kuchukua years tukiongea kuhusu jamii, kwa sababu iko na vipengele vingi sana.
Kabisa.
Labda ujumbe wako sasa kwa jamii na kile chochote chenye wajisikia leo ningekuwa mbele ya Fontech TV ningekiongelea. Tupatie ujumbe huo tukimalizia malizia Mipasho na Shangazi.
Pengine ningependa kusema familia ndio nguzo ya jamii.
Naam.
Familia ikiwa sawa, jamii iko sawa.
Ni kweli?
So familia ikianza na foundation nzuri, jamii itasimama. So pengine watu tunafaa tukue, ningependa kuhimiza wale ambao hawajaolewa haswa, tuanzishe ndoa zetu na relationships zetu kwa njia ya kimungu, kiutu, tusiingie tu.
Naam.
Isiwe ni kwa sababu nani aliolewa nataka kuolewa. Jiulize, lazima niolewe na huyu mtu na nampenda ama ni vipi? Hata kama umeshika mimba haimaanishi lazima uolewe na yeye.
Lazima uolewe na yeye.
Iwe ni kitu ambaye ndani ya roho yako haswa unajua lazima huyu ndo yeye.
Yeah.
Tusijitume tu kwa sababu familia ndio nguzo.
Naam.
Familia ikisimama, jamii imesimama, serikali imesimama. Hapo ndo huwa shetani anaingilia. Unajua kama mke na mume hawapatani, pia iko reflected nje.
Naam.
Itakuwa tu reflected nje, utaona nikikosana na wewe nikuache, niende nioe mwingine. Unaona tuna affect, inakuwa ni kama tree, tuna affect, lakini kama tumesimama, wengine wamesimama, wengine wamesimama, inakuwa ni unity.
Yeah. Naam. Haya, Mipasho na Shangazi inaangazia jamii, na tukisema wakazawana wavunja maboma, mkaza mwana ni mama, na mama ndiye ambaye anasimama na jamii yake hasa hasa. Tukisema bado mama vya yaingilia ndoa ya wenyewe, yeye pia bado ni mama. Akisimama kwa mipaka yake, mkaza mwana asimame kwa mipaka yake, na bado mtoto baba akisimama kwa mipaka yake, jamii itakuwa kwa pamoja. Nitaendelea kuwapasha, mtafinywa, mtaipenda, itabaki kuwa Mipasho na Shangazi Masika ndani ya Fontech TV. Asante sana mgeni wangu wa leo.
Asante.